Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa katika wiki hii mpya, tarehe 5 mwezi ni wa pili mwaka 2024. Happy New Week. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Niko pelenu sikio na wakati tuweze kusonga mbele. Duniani kote huwa tunajua kwamba wale viongozi ambao wameweza kufeli kutekeleza majukumu yao kikatiba huwa wanaondolewa kutumia nguvu, yani forceful. Alafu unakuta kwamba wale viongozi ambao wako na vigezo vya ama wako na characters za uongozi mzuri wanachaguliwa kisha wanawekwa mamlakani ili kuweza kuliongoza taifa vizuri. Mfano, unakuta kwamba yule kiongozi ambaye ameweza kuondolewa mamlakani maybe hakuwa anatilia maanani maslahi ya wananchi wake, usalama hakuwa anautilia maanani. Unapata kwamba alikuwa anaongeza taxes, and that's why uliweza kuona kuna mapinduzi ambayo yaliweza kufanyika katika taifa la Gaboni. Ali Bongo akaweza kuondolewa mamlakani because alikuwa amekatalia pale, alikuwa ameliongoza taifa lile vibaya. Burkina Faso vile vile tukaweza kuona mapinduzi kama hayo, kijana mchanga kabisa mwenye umri wa miaka 34 akaweza kuingia mamlakani, Bwana Traore. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa hapa nchini viongozi wameweza kuleta hili swala la kuweza kuondolewa mamlakani kutumia nguvu kwake William Samoei Arap Ruto kutokana na situation ambayo inaendelea hapa nchini. Kiongozi huyu mwenye ameweza kuzungumza kutoka Mlima Kenya kwamba kitu ambacho kimeweza kusalia sasa hivi ni kuweza kuondolewa kwa Bwana William Samoei Arap Ruto kutoka mamlakani kutumia nguvu, yani mapinduzi. Hii ni kutokana na kwamba pastors hapa nchini wiki iliyopita waliweza kujitokeza wakamuonya Bwana William Samoei Arap Ruto. Muungano wa makanisa hapa nchini ambao unafahamika kama NCCK, National Churches Council of Kenya, waliweza kutuma barua kuelekea State House wakimuonya William Ruto kwamba aweze kubadilisha nyendo zake. I think hilo tuliweza kuliangazia hapa, ambapo waliweza kumwambia kwamba makanisa kipindi cha kampeni hawakuweza kumuunga Bwana Ruto mkono aende kuwanyanyasa Wakenya. Hawakuweza kuunga Bwana Ruto mkono aende kuongeza taxes. Hawakuweza kumuunga Bwana William Samoei Ruto mkono aende kulizamisha taifa hili kwa shimo. Viongozi mbalimbali wakaweza kureact kwa hii post ambayo pastors, muungano wa makanisa hapa nchini waliweza kutoa kuelekea kwa Rais William Samoei Ruto, wakiwa wanamwambia kwamba chini ya miezi 15 umeweza kuongoza taifa hili vibaya, hatukukuwa tunatarajia uweze kuliongoza hivyo. Viongozi hao kutoka Mlima Kenya wameweza kujitokeza na kuwaambia pastors pamoja na Wakenya kwamba musitarajie Bwana Ruto aweze kubadilika hivi karibuni. Ruto hawezi akabadilika kabisa. Hao ni viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kusema hivyo, bali akaweza kupeana suluhisho kuelekea kwa Wakenya. Viongozi hao wakaweza kusema kwamba suluhu peke yake ili kuweza kuleta ukombozi katika taifa la Kenya ni kuweza kuondolewa mamlakani kwa William Samoei Arap Ruto kutumia nguvu, forceful mapinduzi. I think ni hivyo alikuwa anamaanisha, kwa sababu Bwana Ruto anaonekana kwamba kuna kipindi ambapo Raila Odinga alijaribu kumpea advice, akasema kwamba yeye hawezi akapewa advice kabisa, anasikia kutoka ile sikio, hii advice inapitia hapa. Vile vile kuna chapisho nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa hapa nje, chapisho za magazeti ambapo wabunge kadhaa kutoka muungano wa Kenya Kwanza wanajaribu kuzungumza, alafu wanasema kwamba majina yao yabanwe, ambapo wanatuambia kwamba hata hizi sheria za taxes ambazo zinakuja hapa nchini huwa unapata kwamba wale wabunge wanajaribu kumsihi Bwana William Ruto aweze kupunguza, lakini as long as umeweza kumakiwa ama umeweza kuonekana kwamba unapingana na Bwana Ruto na ajenda zake, wewe unaondolewa kwa ile cycle ya watu ambao wanamsurround na anamalizia kukusomea vikali. So Kumaanisha Bwana Ruto hawezi akaambilika, hawezi akasemezeka. Kwa hivyo kutokana na haya ambayo yamekuwa yakitanda hapa nchini kwamba Bwana Ruto hawezi akaambilika, hawezi akasemezeka, baada ya hawa pastors kuweza kutuma ujumbe kuelekea State House, kuna huyo kiongozi ambaye anaitwa Kabando Kabando ameweza kutuma ujumbe kuelekea kwa Wakenya kwamba kitu ambacho kimeweza kusalia peke yake ni kuweza kumuondoa Bwana William Samoei Arap Ruto mamlakani. Kabando wa Kabando aliweza kusonga mbele akatuambia kwamba Bwana William Samoei Ruto, Wakenya waliweza kuonywa kwamba huyu atakuwa the worst president hapa nchini iwapo ataweza kuchukua uongozi. Wakenya wakadhani ni mchezo, kwa sababu kuna kiongozi fulani ambaye walikuwa na yeye katika kile kikosi ambacho kilikuwa katika serikali ya Moi, YK92, Young Kenya, I think ni Young Kenya Association 1992. Yule kiongozi aliweza kuambia Wakenya kwamba mkijaribu kufanya nini, mkijaribu kumchagua Bwana Ruto akichukua uongozi hivi, msitarajie mabadiliko, hawezi akabadilika, kwa sababu huyu kiongozi wa YK92 alikuwa amemsoma Bwana William Ruto nje na ndani, akamuelewa vizuri. So Kabando wa Kabando akaweza kulijibu hili swala la pastors kuweza kumuonya William Ruto na kumuomba aweze kubadilisha. Kabando wa Kabando akaweza kuchapisha hivi kwenye mitandao ya kijamii: Ruto's YK92 boss Cyrus Jirongo told us Ruto will be the worst president if he won the election. First, UDA party chairperson Kipruto Kirwa says Ruto will be a worse than Moi. Even David Ndii, the Ruto's economic advisor, and Francis Atwoli Kotu, secretary, had warned us Kenyans, Ruto won't change even if NCCK pleads. Solution is to remove Ruto from power. Aliweza kusema hivyo. Na nielewa, huyo ni Kabando wa Kabando, kiongozi mmoja ama mmoja wa viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya. Ameweza kusema kwamba yule kiongozi wa YK92 penye William Ruto alikuwa na hudumu, ambaye ni Cyrus Jirongo, aliweza kuambia Wakenya kwamba Ruto atakuwa ni rais ambaye ni worst, mbaya kabisa iwapo ataweza kuchukua kura. Vile vile aliyekuwa tunasema kwamba aliyekuwa ni chairman wa chama cha UDA kabla hajaweza kuhama kutoka chama cha UDA akaelekea muungano wa Azimio, Bwana Kipruto Kirwa alikuwa amewaambia Wakenya kwamba jinsi ambavyo ameweza kuona Bwana Ruto atakuwa the worst president. Kotu vile vile aliweza kutuonya, Kotu Francis Atwoli aliweza kutuonya, lakini sasa hivi yeye wanakula meza moja pamoja na watu wengine hapa nchini akina David Ndii. Kuna wakati ambapo huyu advisor wa Bwana Ruto anafika anaropokwa. Huyu David Ndii aliweza kutuambia kwamba you believed Bwana William Ruto kipindi cha kampeni and you expect him to change. Haiwezekani. So kipindi ambapo hao wameweza kuyasema hayo, huyu Kabando wa Kabando akaweza kumalizia kusema kwamba hata kama NCCK, National Church Council of Kenya, waweze kupiga kelele aje, pastors waweze kumtumia ujumbe, tafadhali Bwana Ruto badilisha nyendo zako, Ruto hawezi akaambilika, hawezi akasemezeka. Akamalizia kusema suluhu ni kuweza kumuondoa mamlakani. Ni kwa sababu gani huyu ameweza kusema kwamba suluhu peke yake ni kuweza kumuondoa Bwana William Samoei Ruto Arap Ruto mamlakani? Hilo ndilo nataka niweze kukuelezea, lakini kabla ya hapo, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3, upige subscription, like video, bonyeza kengele tafadhali, alafu share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 ili waweze kupata ujumbe huu. Karibu na twende mbele. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya Bwana Kabando wa Kabando kuweza kusema kwamba suluhu peke yake ni kuweza kumuondoa Bwana William Ruto mamlakani, it's because Ruto is a dictator. Haambiliki, hasemezeki. Hilo ndilo ameweza kusema. Hasikizi uamuzi wa mahakama, hasikizi uamuzi ama advisors wake yeye mwenyewe. Asikizi wabunge wa chama cha UDA kwa sababu anaamini kwamba yeye maamuzi yake ambaye ana make they are right.
Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho kimeweza kuwafanya ama kiweza kumfanya kiongozi huyu kutoka upande wa Mlima Kenya Kabando wa Kabando kuweza kusema kwamba Bwana Ruto sasa hivi kitu ambacho kinafanya aweze kuondolewa mamlakani, it's because Ruto is a dictator. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, it's because of unfulfilled campaign promises. Vitu ni vingi ambavyo aliweza kuambia Wakenya hapa nchini. Oh, nitapunguza gharama ya maisha, nitapunguza kitu ambacho kinaitwa taxes, nitapeana ajira kuelekea kwa vijana, nitaweza yani ngeli yake ya nita bado hajaweza kutekeleza. Hustler Fund ambaye aliweza kuambia Wakenya kwamba itakuwa ni ya free, hakuna kulipa, alifika akabadilisha mkondo. So kutokana na kwamba Bwana Ruto ameweza kubadilisha tabia yake ya uongozi, unlike kile kipindi cha kampeni, jinsi ambavyo alikuwa na kampeni, wamesema kwamba the only solution is to remove him from power. Unfulfilled campaign promises ndio sababu ambayo inafanya viongozi hawa kusema kwamba the only solution for Kenyans is to pray William Ruto to be removed from power. Hii ndio sababu ya pili. Sababu ya tatu, ukiweza kuangalia mtazamaji wangu, Bwana William Samoei Arap Ruto promised the Kenyans heaven, but he has delivered them to hell. How did William Ruto promise Kenyans to heaven? Kipindi cha kampeni, Bwana Ruto aliweza kusema kwamba mtu ambaye ameweza kuzamisha taifa hili ni Uhuru Kenyatta. Kipindi kile Uhuru Kenyatta alikuwa anajaribu kukopa kidogo, inakuwa ni campaign tool ya William Ruto kote nchini. Yaani Bwana Ruto alikuwa kwa serikali ya Kenyatta, lakini akageuka kuwa opposition leader. Na nielewe mtazamaji wangu. Akawaambia kwamba nikiingia mamlakani hakuna siku ambayo nitakopa. Badala yake nitakuja kuwatoza Wakenya tax nyingi ili tulipe yale madeni na tuache kukopa. Wakenya wakadhani ni hivyo. Ameweza kuwaelekeza Wakenya kuelekea hell kwa sababu aliwaambia hata kopa, siku hizi kukopa ni kama chai yake. Aliwaambia kwamba nitaongeza tax lakini sitaweza kukopa mikopo. Sasa hivi anaongeza tax, anaongoza kwa kuweza kukopa madeni, alafu hayo madeni hamna kitu ambacho anakifanyia. So Bwana Ruto aliweza kuwa promise wa Kenya kuwachukua heaven, sasa hivi ameweza kuwa deliver kuelekea upande wa hell. Do you agree with Kabando wa Kabando kwamba the only solution to Kenya is to remove William Samoei Arap Ruto from power? And this comes after the National Council of Churches, National Church Council of Kenya sent a letter to President William Samoei Ruto warning him against high taxation, against oppressing Kenyans. Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Unakubaliana na Kabando wa Kabando kwamba suluhu peke yake ni kumuondoa Bwana William Ruto mamlakani, ama wewe unasema kwamba tumpe wakati atafika abadilike? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. The only support that you can offer to us, mtazamaji, ni kuweza kupiga subscription, kulike video, kubonyeza kengele, alafu kushare kanda hii kuelekea kwa group 1, 2, 3. Vile vile unaweza ukatusukumia kahawa iwapo unayo.